Ni lazima tukatae kabisa kwa dhati mambo ya vyama linapokuja swala la nafasi yetu na sauti yetu, kwa sababu hili taifa, ukiwa unakumbuka juzi juzi tulikuwa tukiwa shule tunaambiwa wewe ni taifa la kesho.
Mm.
Bahati mbaya nimeshtuka juzi, nilikuwa nimelala usiku nikashtuka nikagundua ai, kumbe ndio taifa la leo.
Naam.
Kwa hiyo juzi tu mimi na wewe tulikuwa tuna miaka 16, 15.
Mm, nyuma.
Leo tuna 25, tunaendelea mbele.
Mhm.
Hii inamaanisha muda unakimbia sana na kasi ni kubwa sana.
Kabisa, naam.
Ni lazima wazee wabaki kama washauri na sio waamuaji wa kesho ya vijana.
Mm. Mm. Mm.
Ni lazima wazee wakubaliane na vijana kuchukua risk. Yaani unajua wazee wanasema, ah, ukienda huko mtapigwa shoti, au ukienda huko mtaingia shimoni.
Mm.
Ha, vijana msiende huko tumeona mbali. Ah, ah. Hakuna taifa linalojengwa kwa kuepusha mambo.
Mm.
Mataifa yote yanajengwa, rusha rocket watu wapate ajali huko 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 ardhini.
Kukabili mambo, naam. Naam.
Nitakupa mfano mmoja. Kuna rais mmoja wa Marekani anaitwa Ronald Reagan.
Mm.
Walikuwa wanarusha rocket angani.
Rocket na gani.
Ile rocket ikapata shida. Bahati mbaya wakati ile rocket imepata shida, wanafunzi wote shule zote za Marekani walikuwa wanaangalia live. Basi ikalipuka kule angani. Yule rais wa Marekani Ronald Reagan akasema hivi, changamoto zitatupeleka tunapotaka kwenda, na nasikitika kuambia Wamarekani kwamba tutaendelea kuzifuata.
Mm.
Yaani nasikitika kusema tutarusha rocket.
Na turudi nyuma. Naam, naam.
Ni yule John F. Kennedy aliangalia juu, akaangalia mwezi, akasema it's not too far.
Mm.
Mbona hauko mbali sana mwezi?
Naam.
Sasa hivi watu wanaenda kwenye mwezi.
Naam.
Ni lazima vijana wazee wa Tanzania wakubali ya kwamba vijana lazima wachukue hatari zinazohusu kesho yao.
Mm.
Kesho ya vijana inahatarisha sana, inasikitisha, inaogopesha. Ukitaka kujua kesho yako inaogopesha, wewe ingia chumbani kwako, funga mlango, kaa chumbani, ukifikiria kuhusu kesho yako, ukiangalia kushoto na kulia hakuna msaada isipokuwa ni wewe kwenda kupambana, utagundua hofu ni kubwa.
Unahofia, naam. Mm.
Kwa hiyo ni lazima nafasi ya vijana kitaifa isipokwe, ibaki kuwa
Maanake ni kwamba inawezekana Nathan hatuaminiki na unaowaita vijana wa zamani.
yes. Yes, sasa hapo naomba niongee
Naam.
kwa dakika mbili changamoto zinazowakumba vijana wa Tanzania.
Mm.
Naomba nitoe changamoto nne halisi zinazowakumba vijana wa Tanzania ambazo hazisemwi.
Naam.
Na siku hii ya vijana kupitia platform hii naomba wazee wetu watusikilize.
Naam.
Changamoto ya kwanza kubwa ambayo haisemi ni changamoto ya kijana anayetafuta fursa kuonekana tapeli.
Mjanja mjanja.
Umeshanielewa?
Naam.
Au kuonekana mjanja mjanja.
Mm.
Ni changamoto mbaya sana.
Mm. Na wanaotuona wajanja wajanja ni hao ambao umesema ni vijana wa zamani ama
Ehe. Na sio tu wao vijana wa zamani, ni sisi kwa sisi vijana wa zamani na vijana wa sasa, wazee na watu wa sasa, na watu waliokuwepo kwenye ofisi ambazo zinaamua kesho ya vijana,
vijana wa sasa? Naam. Mm. Naam.
walioko kwenye ofisi ambazo zinaamua chakula chako kiweje, walioko kwenye ofisi ambazo zinaamua uvaaje, walioko kwenye ofisi ambazo zinaamua utibiweje, walioko kwenye ofisi ambazo zinaamua usafirije.
Mhm. Naam. Mm.
Kijana akiwa na mawazo na akiwa na hamasa aggressive,
Mhm.
kamwe asionekane kama tapeli.
Lakini hiyo ndio maana kwamba matapeli pia watakuwepo, Nathan.
Mzee, yes, watakuwepo.
Naam.
Tuwajaji kwa matokeo yao.
Mm.
Umjue tapeli kwa tokeo lake, sio kwa mchakato.
Naam. Mhm.
Joseph Kusaga ambaye ni mkurugenzi wa Clouds, wakati wanaanzisha Clouds,
Mm. Mkurugenzi wetu pia. Naam. Mm.
watu wengi waliwaita hivyo, hawa tapeli, hawa nini, hawa nini.
Naam. Mhm.
Lakini mtu mmoja anaitwa Charles Kimei aliwakopesha milioni 40.
Naam.
Charles Kimei alisaidia kufungua milango kwa vijana wengi baada ya kufungua mlango mkuu kutoka kwa Big Joe, ambao mlango huu umewafaa watu wengi sana.
Joseph, naam. Kabisa, naam.
Ni lazima vijana wanapokuwa aggressive wasaidiwe kufanikiwa. Hivyo changamoto ya kwanza hiyo.
Mm.
Changamoto ya pili ambayo ni kubwa sana nimeiona, naomba imeipeleke, ni uzalendo.
Mm.
Lakini hii kitu ya uzalendo imepokwa. Sasa hivi tukizungumzia uzalendo tunazungumzia in different way.
Mhm.
Uzalendo si kulipigania taifa lako, hasa kwa sasa hivi Tanzania. Tuna jeshi la wananchi linafanya kazi nzuri sana. Tuna jeshi la JKT linafanya kazi nzuri sana. Tuna jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana.
Naam.
Jukumu la raia lililobaki, uzalendo wa raia uliobaki ni kumpenda jirani yake. Huo uzalendo umekufa.
Nasikitika kukwambia, unaposikia vijana wanalawitiwa, wanabakwa, wanauana, wanakatana mapanga, wanafanyiana fitina, wanafanyiana figisu, wanaombeana mabaya, mtu unapanga mkakati wa kumwangusha mtu. Uzalendo wa upendo kwa vijana, sisi kwa sisi na wazee wa zamani au vijana wa zamani ambao ni wazee kwa sasa, kuto kupendana, tunatakiana mabaya, ndio changamoto kubwa ambayo tunda la yote au msingi wa yote ni vijana kuoneana wivu, na wazee wa zamani au vijana wa zamani ambao ni wazee wa sasa pia kuoneana wivu.
Naam. Wivu, naam.
Sasa tunaoneana wivu kwa sababu hatupendani.
Kabisa.
Tanzania upendo umepotea. Kila mtu anazungumza bila kumpenda jirani yake. Unakuta
Ambaye inawezekana wakati mwingine Nathan pia ugumu wa maisha unaweza kuwa sababu ama.
no. Swala la upendo wa ndani ya moyo si tu swala la ugumu wa maisha, ni swala la malezi.
The Bantu, The Bantu.